Kulikuwa kumejaa na leo mpaka nikauliza watu wameenda wapi? Sema, ambia mtu wanakuja. Ambia mtu jitie moyo katika Bwana. Haleluya, mwambie mtu jitie moyo katika Bwana. Wengine wameenda harusi pia, bibi yangu ameniambia niwasalimie, wameenda harusi na Mungu atawabariki. Haleluya. Patia your neighbor a high five. Tell them it's not over yet. Tell your neighbor it's not over yet. Today I'm doing the part two. Tell your neighbor it is not over yet. Mwambie kuniendea kwa waganga haijamaanisha nimeisha bado. Tell your neighbor it is not over yet. Give your neighbor a high five and tell them it is not over yet. The Bible says pain may endure for a night. Proverbs 13 chapter number 5. But joy comes in the morning. Tell your neighbor it is not over yet. Hallelujah. Tell your neighbor it is not over yet. Patia jirani yako high five, mwambie haijaisha bado. Kama Mungu bado hajasema haijaisha. Tell your neighbor it is not over. Amen. Are you blessed to be in the house? Hallelujah. Si tusikie neno la Bwana. Kama umesimama tu, nitakwambia ukae. Hallelujah. Are you blessed to be in the house? Open with me. Pastor Simon, I love this because this is our scripture. And today we are going to go to another level in the name of Jesus. The Bible says in the book of Numbers 26:29. Numbers, it is not over yet, part number 2. Tell your neighbor Numbers. Tell your neighbor Numbers 26:29. Amen. The Bible says of the sons of Manasseh, of Machir or Machir or whatever your teacher taught you. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. So the Bible says of the sons of Manasseh of Machir, the family of the Machirites, and the Machir begot Gilead, of Gilead. Of Gilead come from the family of Gileadites. Hallelujah. These are the sons of Gilead. No, I just want the other verse, 29 to 29 peke yake. Hallelujah. Tusome pamoja. The sons of Manasseh. Tell your neighbor of. Tell your neighbor Machir. Tell your neighbor Machir. Or Machir. The family of the Machirites. Tell your neighbor the family of the Machirites. And the Machir begot Gilead. Of Gilead come from the family of the Gileadites. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Now go to me in the book of Judges chapter number 11. Judges chapter number 11 and verse number 1. I want you to put in mind that we are reading of the Gileadites, of the Machirites. Hallelujah. Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, and he was the son of a harlot, and Gilead begat a Jephthah. Hallelujah. Somebody say amen. Somebody say amen. Give your neighbor a high five and tell them the Machirites. Tell them the Gileadites. Tell them Manasseh. Tell your neighbor Manasseh. Manasseh was the brother to Ephraim. Hallelujah. Manasseh was the brother to Ephraim. And now the Bible says from Manasseh there come people by the name of Gileadites or the Machirites. Hallelujah. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Halafu upate kiti chako katika jina la Yesu. Now ninapoanza, the Bible says in the book of Genesis 48 and verse number 12. Genesis 48 verse number 12. It is not over yet. Tell your neighbor it is not over yet. Tell your neighbor it is not over yet. The Bible says, and Joseph brought them out of from between his knees and bowed himself with his face to the earth. Endelea. And Joseph took them both, Ephraim in his right hand to add Jacob or Israel left hand, and Manasseh in his left hand to add Israel right hand, and brought them near unto him. Amen. Somebody say amen. Pastor Simon, piga makofi, magoti hapa.
Oscar, piga magoti hapa. Bwana asifiwe. The Bible says this was Manasseh. Hallelujah. And the Bible says Manasseh was the firstborn. The Bible says this is Ephraim. Tell your neighbor Ephraim. And I think I've done this before. This is Manasseh, the firstborn. This is Ephraim, the youngest son, or the brother to Manasseh. This is Ephraim. This is Manasseh. And I am Jacob or Israel. The Bible says, kuliko apatie baraka ya firstborn, alipitanisha mikono. Mtu aseme amen. Sikusikii, sema amen. Sema amen. So inamaanisha nyota ama baraka ya Manasseh ikapatiwa mtu anaitwa Ephraim, na baraka ya Ephraim ikapatiwa mtu anaitwa Manasseh. Wapigie makofi. Now the Bible says, Pastor someone, as you are here, before you go, the Bible says this is Manasseh and this is Ephraim. The Bible says the blessing of Ephraim was given to Manasseh. The blessing of Manasseh was given to Ephraim. The Bible says, now Jephthah come from a family that their great great grandfather was called Manasseh. Yani Jephthah alitoka familia ambayo watu walibadilishiwa baraka. Sema amen. I tell your neighbor it is not over yet. Apigia makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Somebody say amen. So the Bible says, as I lay the background, the Bible says, as I lay my foundation, that Manasseh had a son by the name Gilead, of the Gileadites. Hallelujah. And now Gilead had a son that they called Machir of the Machirites. Hallelujah. And now the Machirites had a son by the name Jephthah. Tell your neighbor Jephthah. And the Bible says that Jephthah was a mighty man of valor. But to make the matter worse, the Bible says alikuwa ni mtoto wa kahaba. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. So unakuta misingi za familia zinaandamana na Jephthah. Misingi za familia ziliandamana na Manasseh. Hallelujah. Somebody say, I'm coming. Tell your neighbor it is not over yet. Na nimekumbuka hii misingi ya familia inaweza kuandama maisha yako mpaka ikafika mahali unasikia kugive up. Praise be the name of the Lord. Give me an amen. Give me an amen. So the Bible says this is Jephthah, and I'll be covering Jephthah. But before we get to Jephthah, nakumbuka kuna kipindi misingi ya familia ambapo nilipokuwa tunaenda kuhubiri mahali fulani na watu fulani, na tulipokuwa mahali pale, I think huu ushuhuda nimetoa before, nikaambia watu tulipokuwa tunaenda safari and tulikuwa kwa flight ilikuwa ni 5 hours 45 minutes, na tulikuwa na watu wengi, but kuna mtu tulikuwa tumekaa na yeye na alikuwa ni rafiki yangu. So wakati tulipokuwa tunaenda kwa ndege, tulipokuwa tunaenda kudescend ndiposa tuende tutue, the landing gear zikakataa kufunguka. Somebody say fire. Tell your neighbor fire. So landing gear zikakataa kufunguka. Hii si basi ya mweki ya kwamba utasimama na uruke. Bwana asifiwe. Somebody say amen. I feel the presence of the Lord in the house. God is present to heal. Hallelujah. So ndege imekataa kufunguka, the landing gear, kumaanisha mbili za nyuma zimefungua, lakini ya mbele ikakataa. So pilot anasema watu wakae, prepare for emergency landing. Tell your neighbor, I shall not die, but I shall live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Psalms 118:17, David said, I shall live and not die. Ninatangaza katika jina la Bwana, utaishi lakini utakufa. Kaburi si sehemu yako, kaburi si ya kwenyu. Katika jina la Bwana sema nitaishi, sitakufa. Hallelujah. Somebody say that. Now, the pilot akasema, nikasikia tumezunguka. Na unajua, nikasikia watu wameanza kuongea kikwao, tukasahau Kizungu na Kiswahili. Watu wakaanza kuitana na mother tongue. Mwathani. Hey! Hallelujah. Unasikia Walia anaita kikwao, Masai anaomba kikwao. Hii thao zikasahaulika. Amen. Yaani ikasahaulika. Ile kitu nakumbuka tu ni mother tongue. Gaiduge tikire tukue. Hey. Somebody say fire.
Hallelujah. Now tukazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, bado ifungui, mara ya tatu, prepare for an emergency landing. My God. Mimi sasa nikamwambia Bwana, lakini Jehova, au kunionyesha ninakufia hapa? Ulinionyesha nikifanya mikutano mikubwa. What happens? And nikasema every altar in my family, my God, I command you to disappear. Somebody say fire. And tulipo tu watu wanaomba. So after intense prayer nikasikia mguu ikafunguka. Tell your neighbor, it is not over yet. Yeah. Hapo ndio unahubiriki, unamuona Bwana. Hallelujah. Pigia Bwana makofi tunapoendelea katika jina. Now the Bible says here is Manasseh, and the Bible says here is Ephraim. Genesis 48:12. The Bible said that Israel was very old. Maandiko inasema ya kwamba macho yake hakuwa anaona, alikuwa ni mzee. And the Bible says hakuwa anaona na macho. So the Bible says Joseph akaleta Manasseh na Ephraim before Jacob. Akamwambia, my father bless my children. And the Bible says Manasseh alikuwa ni firstborn. The Bible says Ephraim was the secondborn. But wakati Jacob alipokuja akabigirisha mikono, making the sign of a cross. Can I prophesy to somebody that is under the sound of my voice? Before the service is over, because of the cross, your destiny shall be obtained. I said before the service is over, because of the cross, kwa sababu ya msalaba, your destiny shall not be aborted. Sema, my destiny shall not be aborted. I don't care who took your picture to the grave. I don't care who took your name to the sorcerers. I don't care who took your name to the coven. But hear me and hear me well. You shall live and not die to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Hauwezi msifu Bwana ukiwa kaburini. Hauwezi endesha gari ukiwa kaburini. Hauwezi kuwa na maono ukiwa kaburini. Ambia mtu nitaishi, sitakufa, nitangaze wema wa Bwana katika nchi ya watu walio hai. Now the Bible says, Joseph akamwambia, my father, you're making a mistake. This is Manasseh. This is the firstborn. And this is Ephraim, the secondborn. But Joseph said no. And the Bible says he blessed the secondborn and he blessed Ephraim. And Manasseh akaikuwa ignored. Ninataka nitangaze katika jina la Bwana. Kuna watu walikubadilishia nyota. Kuna watu walikuendea. Kuna watu walikuita majina and they thought it's over. Let me prophesy to somebody. It is not over yet. It is not over yet. Sijui kama unanisikia mpendwa. Nasema it is not over yet. Lamentation 3:37. The Bible says, who speaks and come to pass when the Lord has not commanded it. Ninatangaza katika jina la Bwana, waliyekuendea, waliyebadilisha ndoto yako, waliyebadilisha nyota yako, we call back your star. We call back your star. Natangaza nyota yako njoo. Mara ya kwanza piga makofi. Sema nyota yangu njoo. Sema nyota yangu njoo. Waliokuendea wakatoa damu, waliokuendea wakatoa sadaka. In the mighty name of Jesus Christ, the Bible says the blood of Jesus speaketh better things than the blood of Abel. Natangaza kwa damu ya Yesu, nyota yako inarudi, nyota yako inaregea, nyota yako inarudi katika jina la Yesu. Hey, pigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Now the Bible says, I'm going down the line, the Bible says, now so many years after, the Bible said there came a man by the name Manasseh, not Jephthah. Palikuja mtu anaitwa Jephthah. And the Bible says he hailed from the tribe of Manasseh. And the Bible says this Jephthah alizaliwa na kahaba. Ametoka familia nyota ilikuwa imebadilishwa na kuweka kwa kidonda. The Bible says alizaliwa na kahaba. Tell your neighbor, he was The son of a prostitute. I don't know if you know this, but let me tell you something about a prostitute. Say, preach to me, sir. Let me tell you something about a prostitute. Hallelujah. Yes, he was the son of a... Kahaba ni mtu ambaye anafanyanga mambo kwa sababu ya pesa. Na sijui kama ushaiona kahaba, ni watu ambao hawana, they are not merciful. Anaweza kukutukana hata kama kuna watoto. Can I preach to somebody? Can I preach to somebody? Who is a prostitute? Ni mtu ambaye atatembea katikati ya street kama hana nguo. And that was the mother of Jephthah. Who is a prostitute? Ni mtu ambaye atalala na baba na mtoto. Who is a prostitute? Ni mtu ambaye atalala na best friend. Who is a prostitute? Ni mtu ambaye atakuwekea kwa pombe kitu inaitwa mchele. Who is a prostitute? My God. Na huyu ndio maandiko inasema ya kwamba he was the mother of Jephthah. So watu wa kijiji walikuwa wanamjua. Wazee wa kijiji wengi walikuwa wamelala na mama yao kwa sababu alikuwa ni kahaba. Wangeona Jephthah wangecheka kwa sababu wanakumbuka mama yao. Wangeona Jephthah wangemsengenya. Somebody said, preach to me. I don't know if you know this. He was a son of a prostitute. He was a son of prostitute. Hallelujah. Hallelujah. I know this is not what you want to hear, but hear this. The mother was not a doctor. The mother was not a lawyer. My God. The mother was not a preacher. But God, Lepoko Makata, know how to hide destinies. Mungu anajua kuficha. Mungu anajua kuficha hatma. Wakusicheke kwa sababu umetoka kwenu. Wasikucheke kwa sababu kwenu hamkuendesha gari. Wasikuite majina kwa sababu mahali umezaliwa. Wasikutukane kwa sababu baba yako hakuendesha gari. Who am I preaching to? Who am I preaching to? Ndio baba yangu ni kahaba. Ndio mama yangu ni kahaba. But niko na maono. I have a destiny. And it doesn't matter how my background looks like. Niko na maono. It is not over yet. It is not over yet. Kwa sababu tulizaliwa na kahaba, itamaanisha nimeisha. Niko na maono. And the Bible says, a dream is set for a appointed time. Hallelujah. A dream is set for a appointed time. Let me tell you something about time. When it is not your time, they can talk about you. When it is not your time, they can insult you. When it is not your time, they can call you names. But when your time comes, majira yako inapofika, watakuita mikutano yao, watakuita harambee zao. Ninaongea na nani? Unaweza tembea na kiatu imeinama wakati si wakati wako. Unaweza lala njaa when it is not your time, but when your time comes, utaendesha gari. Majira yako inapotimia, hiyo nyumba utakaa. Who am I preaching to? And hear me and hear me good. I prophesy with my eyes open. Before the service is over, something is happening in the realm of the spirit. Something shall happen in your life. Ndiyo nimezaliwa na mama ambaye ni kahaba, lakini sitakufa moyo, because the Bible says, my Redeemer liveth, my Redeemer liveth, my Redeemer liveth. My destiny is not in the hand of the haters. Your destiny is not in the mouth of the gossipers. Your destiny is in the hands of God. And when the Lord says yes, no one can say no. When the Lord opens the door, no one can shut your door. God is on your side. Power on your side. We don't serve a dead God. We serve a mighty God. He is the same yesterday. He is the same today. He is the same forever. Somebody say fire. Yeah. He was the son of a prostitute. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, he was the son of a prostitute. Yaani watu wazee wa kijiji walikuwa wanacheka kwa sababu wengi walimjua mama yake. Pigia Bwana makofi.
Ya ile aibu. The Bible says that his brothers wakamuita Jephthah, and the Bible says wakamfukuza. Sema wakamfukuza. Ambia mtu walimfukuza. Wewe ushaifukuzwa na mtu? My God. Bwana asifiwe. Nani huku ashaifukuzwa na mtu? Watu wakakufukuza. Ninakumbuka wakati fulani sikuwa na pesa, nikaenda kuomba watu chakula. Bwana asifiwe. Watu ni watu. Walinifukuza mpaka nikimeza mate. Adams ndipo nasikia ni uchungu na meza. Hallelujah. That is what happened to Jephthah. The Bible says walifanya nini? Walimfukuza. Tell your neighbor, haters, haters. Walifanya nini? Walimfukuza. But the Bible says Bwana alitengeneza opportunity. Walipomfukuza, the Bible says palikuwa na vita, na vita ikainuka between the Israelites and the Ammonites. Tell your neighbor the Ammonites. Tell your neighbor the Ammonites. And the Bible says ndugu zake wangekuwa na uwezo wa kupigana na adui. Kumbe your haters cannot fight your enemies. Kumbe wenye wanakuchukia bado wanakuhitaji. Kumbe waliokufukuza bado wanataka msaada. Kumbe wenye walikusengenya bado wanataka uwasaidie. Natangaza katika jina la Yesu, and I prophesy to your life, they shall look for you where they left you, but they shall not find you there, because God is taking you to another level. Let me say that again. They shall look for you. Watakutafuta mahali walikuacha, lakini hawatakupata pale, kwa sababu ninaona Bwana akikuinua, naona Bwana akikuinua, ninaona Jehova akikuinua. Sema nitainuka. Apatie mtu high five, mwambie nitainuka. Nasema patie jirani high five, mwambie nitainuka katika jina la Yesu. Somebody say amen. Hallelujah. Somebody say amen. Wakafanya nini? Wakaanza kumtafuta. Let me tell you this. Hallelujah. Let's go in the book of Genesis 27:40. Genesis 27:40. Tell your neighbor today, we are breaking the yoke. Hallelujah. Now remember, this is Esau. Tell your neighbor Esau. Ama Esau. Tell your neighbor Esau. Esau wakati alikuwa anataka kubarikiwa na baba yake, the same case happened. The Bible says, aha, go back. Baba yake alimwambia nini? Esau alikuwa anamlilia baba. Baba yake anamwambia, baba, haujabakisha hata kamuujiza ama kunitamkia baraka moja tu. And Esau said unto his father, hast thou but one blessing, my father? Bless me, even me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. So you know what happened? Bwana asifiwe. The same case that happened to Ephraim and Manasseh. The same case happened to Ephraim, to Esau and Jacob, or Esau and Jacob. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Now the Bible says, you know the story. I'm not going to narrate the story. But after Esau found out ya kwamba Jacob alichukua baraka yake, alienda akamwambia baba. And the Bible says, and Esau said unto his father, hujabakisha muujiza hata mmoja. My God. Malipo. This is a man that is crying. Akamuuliza, my father, my father. Hata moja. Wakenya na shiothe. Hallelujah. Hii inasomanga mpaka inafanya nini? Nimwage machozi. Hallelujah. And the Bible says, akamuuliza, my father, do you only have one blessing, my father? Hii iseme vizuri. Anamuuliza, hauna muujiza hata kama moja? I pray for you in the name of Jesus. Bwana akupatie tu muujiza moja, utafanya watu ushago wanyamaze. Mungu akupatie tu muujiza moja, utafanya maadui wanyamaze. Nasema Watu wanyamaze, sema muujiza mmoja. Piga makofi katika jina la Bwana, sema ninapokea. Ninaachilia miujiza katika maisha yako, naachilia katika jina la Bwana. Pokea, pokea, pokea. Piga makofi unapopokea, pokea. Hallelujah. And the Bible says, my Father, my Father, hakuna moja. In the realm of the Spirit, I project in the realm of the Spirit, and I'm looking for somebody. In the realm of the Spirit, I'm looking for you. Receive your blessings in the name of Jesus. Nasema pokea muujiza. Pokea malepo koteri katalabaka. Pokea muujiza. Waliokucheka, pokea muujiza. Waliokutukana, pokea. Nasema pokea muujiza katika jina la Yesu. Somebody say amen. Hey. Now the Bible says 39. Alipomuuliza baba, hauna muujiza mmoja? Aliambiwa utaishi kwa upanga. And Isaac his father answered and said unto him, Behold, thy dwelling shall be the fatness of the earth and the dew of heaven from above. 40. But the sword, hallelujah, thou shalt live and shall serve thy brother. Akamwambia kwa upanga utaishi na utatumikia ndugu yako. My God. Hallelujah. Sema ninakataa. Sema mimi sitakopa. Sikusikii mpendwa, sauti yako is very weak. Sema mimi ninakataa, sitatumikia watu lakini watanitumikia. Sema watu watanitumikia. Sema watu watanitumikia. Tangaza mataifa itanitumikia. My brother, my sister, I want to prophesy in the name of Jesus. Ninaachilia baraka katika maisha yako na kupatia uongozi. The Bible says we shall be the head and not the tail. We shall be above and not beneath. In the mighty name of Jesus. Pokea kuwa kiongozi. Sema amen. Pokea kuwa kiongozi. Pokea kutawala watu. Pokea kuendelea katika jina la Yesu. Wewe hautatumikia ndugu zako, lakini wakatumikia katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Amen. And the Bible says utaishi kwa nini? Kwa upanga. Lakini alimwambia nini? Lakini ukichoka kutumikia, you shall break the yoke. The Bible says, hallelujah. And by the sword, And it shall come to pass that when thou shalt have the dominion, that thou shalt break the yoke of thy neck. Utapochoka kutumika, utapochoka kutembea miguu, utapochoka na umaskini, utapochoka na madeni, utavunja nira. Natangaza katika jina la Yesu. The Bible says in the book of Isaiah 27 verse number 10, the Bible says it shall come to pass that in that day the burden shall be lifted up on your shoulders and the yoke shall be broken because of the anointing. Nasema kwa mafuta ya Bwana inavunja that yoke. I broke that yoke. I break that yoke. I break that yoke. Nira ya magonjwa ninavunja, nira ya umaskini ninavunja, nira ya madeni ninavunja. Natangaza katika jina la Yesu, tumechoka kutembea, tumechoka kuomba, tumechoka kusaidiwa, tumechoka kukopa. Ninavunja nira katika jina la Bwana. Kila roho kutoka kwenu inayokubebesha magonjwa, sema catch fire, sema catch fire, say catch fire. Rapakataramakote. Hallelujah. Somebody say amen. Utakapochoka utavunja nira. Sema nimechoka. Sema nimechoka. Sema nimechoka. Even if I don't come from a rich family, sema nimechoka. Hata kama siendeshi gari, sema nimechoka. Sema nimechoka. Sema nimechoka. Basi pokea kibali. Natangaza pokea kibali. Basi pokea gari la kwako.
Basi pokea kuinuka. Basi pokea katika jina la Yesu. Sema ninapokea. Sema ninapokea. Sema ninapokea. The Bible says what the Lord has for us. 1 Corinthians 2:19, 2:9 inasema kile Bwana ametuwekea hakuna masikio imesikia, haitaingia roho za watu na kutengenezea kitu mpya. Sema napokea kitu mpya katika jina la Yesu. Hallelujah. Yes. It is written that what no eye has seen, no ear has heard, it has not even entered in the heart of man. That is what God has prepared for those. And the Bible says that he has revealed it by his Spirit. Verse number 10. Hallelujah. Now God has revealed them to us by the Spirit. For the Spirit searches everything, even the deeper things of God. Sema kwa Roho wa Bwana. Sema kwa Roho wa Bwana. Zechariah 4:6, it is not by power, it is not by might, but by the Spirit of God. Sema kwa Roho wa Bwana, basi nitamiliki. Sema kwa Roho za Bwana nitamiliki. Hallelujah. Somebody for 1 minute begin to pray. Possess, possess, possess. Rapoko teka tala makote. Possess makota la makote. Ripako ni makata la mako. Yandekote ribashata. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. And the Bible says you shall do what? You shall break. Somebody say, I shall break the yoke. Somebody say, I shall break the yoke. 2 Timothy 1:5. Then turudi kwa Jephthah. Remembering your tears, I long to see you that I may be filled. Verse 5. Now, this is Timothy. This is Paul that is speaking to Timothy. Anamwambia hivi. Si tumeona Manase alichukua laana. Lakini yeye anamwambia aje kuna baraka. The Bible says, at clearly recalling your sincere faith that was first lived in your grandmother Lois. That then it was passed to your mother Eunice. Then it is passed to you. Sema kila baraka katika familia yetu. Sikusikii pedo. Sema kila baraka katika familia yetu. Sema ninapokea. Si maovu tu, pia baraka katika jina la Yesu. Somebody say amen. Now, as I wind up, Judges 11, let's go there. Ndiposa tuombe tunapomaliza. And Oscar, where is Oscar? Oscar, as we go here, I searched for your wedding. Sioni harusi yako. And the Lord told me you have to pray, or there will be no wedding. Hallelujah. Somebody stretch your heart. Because as I was praying, unajua kuna vitu mingi hata sitakai, ni kama I was telling Pastor Joseph the other day, mi kuna ushuhuda zingine sitoangi kwa sababu nikitoa watu wengine wataona ni mzaha. I was even telling my PA, the time I prayed, Jesus himself came. Nikasema hii nikiambia watu, so nikasema achana nao. Now hear me, hear me. If you don't pray, mi sikuitishi mbegu. I'm telling you to pray. Fast like you have never fasted. Then your wedding will happen. If you don't do that, there will be no wedding. Hallelujah. Say, my Father, my Father, every yoke of the family, let it be broken in the name of Jesus. Amen. Kaa chini katika jina. And to come kwa Moses. Moses, what did I tell you about Moses? I saw in the realm of the spirit, we were not in Kenya. Simama, kuja hapa. Hatukuwa Kenya. And I told this Pastor Joseph, I saw tulikuwa somewhere in America. And I told Pastor Joseph this.
I saw in the realm of the spirit, we were not even in America, we were not even in the continent of Africa. Tulikuwa majuu. And Moses alikuwa amebeba guitar on one side and the other side alikuwa na kamera. Amen. So nikamwambia Moses nipige picha, nikumbuke tumekuja mission wapi? America. Moses, kuliko unipige picha, ukaweka vyombo, ukachukua gari. Unaona zile gari zinakuanga zile zinaendaga 4x4, zile zinaendaga, ukakimbia ukaenda ukacrash. Nikaambia Pastor Jose, guy ni kama amekufa. Alafu ukaamka. Alafu nikaambiwa madhabahu ya kwenye ukikosa kushughulikia hautaipenda mahali. Utakuwa unaenda mbali, unakaribia kupanda ndege. Say every altar in my father's house, I crush it in the name of Jesus. Kaa chini katika jina la Yesu. Now Jephthah the Gileadite was a great man of valor, but he was the son of a harlot, and Gilead was his father. Verse number 2. Gilead's wife bore him sons, and when they grew up, they drove Jephthah out of and said to him, "You'll have no inheritance in our father's house, because you are son of another woman." Verse number 3. So Jephthah fled from his brothers and lived in the land of Tob. Then this one, I'll come to explain the mysteries of Tob. And Tob was first seen. Also the silver cup of Joseph, the mystery silver cup of Joseph. I'll come to explain that. Then some lawless men joined Jephthah and traveled with him. Verse number 4. Verse number 4. The Bible says, sometime later, the Ammonites fought against Israel. When the Ammonites made war with Israel, the elders of the Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. They say to him, "Come be our commander. Let's fight against the Amorite." Hallelujah. Say, my father, my father. Sikusikii. Say, my father, my father. Make me a commander. Say, make me a commander. Pokea hiyo uwepo katika jina la Yesu. Ninapomaliza ninasimama madhabahu ya Mungu. Natangaza kama kuna madhabahu ingine inakupiga, ninaipiga katika jina la Yesu. Madhabahu za babu zako, madhabahu za kwenyu, roho za kigeni, roho za majini zisafirike katika jina la Yesu. Every spirit that is not of God, every sin that is not of God, ninapiga katika jina la Yesu. Achilia watoto wa Bwana, achilia baraka zako katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo na iandikwe na malaika ya kwamba utainuka, ya kwamba utaendelea, hautakuwa kama watu wa kwenu, hautakuwa watu kama kabila la kwenu, katika jina la Yesu. Naachilia mamlaka ya Bwana, inuka na utawale mahali hujaifika. Ninakusukuma katika jina la Bwana, mahali hujaienda. Somebody say I receive. Naachilia kuinuka, naachilia kusonga mbele, naachilia katika jina la Bwana. Bwana ananiambia ya kwamba anakuumbia kitu kipya, anakuumbia mahali papya. Pokea katika jina la Yesu. Rapokolibakoteremakata ramakatala baba, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Now I want us to pray. We are going to pray.
Oh yes.
Tell your neighbor we are going to pray. Mwambie jirani tunaenda kuomba. And here we pray. Hallelujah. Hallelujah. Say, I'm going to pray. And I told you the other day that prayer is powerful. Amen. The Bible says, give me James 5. James 5:14. Downward. James 5:14. Is anyone among you sick? He should call for the elders of the church and they should pray. Somebody say pray. Somebody say pray. Verse number 15. Somebody say today we are going to pray. The prayer of faith. Say the prayer. Hey. Go verse number 16.
The Bible says so that the fervent prayer of a righteous man availeth much. That is what my translation says. Give me King James Version. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Elijah was a man like me and you, verse 17. But he prayed with a prayer. Tell your neighbor, today we are praying with a prayer.
We are praying with a prayer.
Akasema miezi tatu hakutanyesha na nusu. Verse number 18. The Bible says he prayed again.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Isaiah 65:24. Isaiah. It shall come to pass that before they pray, tell your neighbor, before they call, I'll hear them.
Before they
While they are still speaking,
Yes.
tell your neighbor, pray.
Pray.
Tell your neighbor, pray, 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 pray.
Pray, pray, pray.
Tell your neighbor, pray. Hallelujah. Somebody say amen. Say, my father, my father. Every altar from my father's side. Say in the mighty name of Jesus. Catch fire. Piga makofi tunapoomba. Sema kila madhabahu ambayo inaniandama, kila madhabahu inakataa niinuke, kila madhabahu inakataa nipepee. Nasema piga makofi katika jina la Bwana. Sema ninavunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu. Somebody pray. Le pakata makote rapande kote ribakata ripoko makata. Every altar rapande kote rapando kote riba ripapapande kote ribakata lipando kote ribakata rapasa katiriande rere. Every altar catch fire ripande kata. Every demon in high places, every demon in high places, every wickedness lipando kote riba. Natangaza shika moto, natangaza shika moto katika jina la Yesu. Point number 2. 2 Kings 3:27. 2 Kings. Moses, 2 Kings. Hallelujah. Siriama.
Ni wewe wajua siri ya machozi, ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua siri ya
2 Kings.
machozi haya, ni wewe wajua siri ya machozi haya.
2 Kings. 2 Kings. 2 Kings. Point number 2, hold it for me. 2 Kings. Then he took his eldest son that would have reigned in his seat and offered him as a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel, and they departed from him and returned to their own land. Amen. The Bible says, 2 Kings 2, 3:27, ya kwamba Wanaisraeli walipokuwa wanapigana vita, mfalme alichukua kijana wake wa kwanza akampigisha kwa ukuta na akamtoa kafara, na wakashinda vita kwa sababu ya, tell your neighbor, sacrifice. Kuna watu labda wamekuendea na walipeleka dhabihu za kuku ama ng'ombe. Say, my father, my father. Say, my father, my father. And the sacrifice that was made on my behalf to work against my life. Say, catch fire. Piga makofi katika jina la Bwana. Sema kila katika jina la Bwana. Sema kila nadhiri ilifanyika. Say every sacrifice that was offered. Rapando kote ibakata. Madhabihu za wachawi. Katika jina la Yesu. Sadaka za waganga, sadaka za damu. Kama kuna kitu kilitolewa ndiposa maisha yetu Jehova ikwame na isiendelee, natangaza kwa Moto, hakuna sadaka, hakuna maombi ya wachawi itafanya kazi. Natangaza kwa jina la Bwana, hapana sadaka, hapana damu, hapana uganga, hapana uchawi utafanya kinyume na maisha yetu. Ninapiga makofi ninapoomba, nasema kila uchawi, natangaza kila mchawi, natangaza kila ushirikina, natangaza kila majini, natangaza kila mapepo inayofanya kazi, ninaisambaratisha, ninaipiga katika jina la Bwana. Shika moto, kamata moto, shika moto, rapando koterere. Somebody pray, pray, pray. Yes, pray, pray, pray. Somebody pray, lekata. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Rapando koteriba. Lepande kataraba. Lapande rebo saraba. Lepakariba koterere. Lepande kataraba kataraba. Rikataraba kataraba. Ripapande kata.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah. Hebrews 12:24.